Niwapongeze, mmefanya kazi nzuri sana. Huu ni mkoa wangu wa 15. Nimepita mikoa mingi na ipo iliyofanya vizuri, nimeipongeza, na ipo ambayo nimeiomba iongeze kasi, kwa sababu tulitaka kufikia tarehe 30 ya Novemba kazi hii iwe imekwisha, lakini tumekubaliana mpaka tarehe 31 Disemba kazi hiyo imekwisha, na sisi tucompile kwa ajili ya kurejesha majibu kwa Mheshimiwa Rais kwamba ile kazi sasa ya maamuzi ya vijiji 975 imekamilika. Yako mambo mengi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye zile R zake nne, R ya reforms, tuna kazi ya kufanya reforms kwenye Wizara ya Ardhi. Na reforms hizo nyinyi viongozi wa mikoa na wilaya mlioko huku tunawaomba sana, tutawashirikisha kwa namna mbalimbali, lakini tunaomba sana mtusaidie kusimamia. Tusipoleta reforms za kutosha kwenye sekta ya ardhi, migogoro hii tunayoiona leo itazidi kuongezeka na haitofika mwisho, kwa sababu ardhi haiongezeki na watu wanaongezeka. Lazima sisi tuliopewa dhamana ya kusimamia sekta ya ardhi tutengeneze utaratibu wa kisera, kisheria na kiutendaji ambao utasaidia kusimamia rasilimali hii ya ardhi. Na ninyi wenzetu ambao mnatusaidia, ambao Mheshimiwa Rais imempendeza, amewakasimia maeneo ya utawala kwenye ngazi ya mikoa na wilaya, mna wajibu vile vile wa kumsaidia kwa maana ya kuhakikisha yale ambayo tumeyapanga kwenye Wizara ya Ardhi mnayasimamia na kushirikiana na wataalamu wa ardhi walio kwenye mikoa na wilaya zenu ili kuhakikisha sekta hii inasimamiwa ipasavyo. Tuko kwenye marejeo ya sera ya ardhi ya mwaka 1995 kwa ajili ya kuja na sera ya ardhi ya mwaka 2023 ambayo itaangalia mapungufu yote yaliyofanyika katika utekelezaji wa sera ile ya ardhi na kuwa na utaratibu ambao utatusaidia kuwa na sheria bora zaidi za kusimamia ardhi yetu. Tukimaliza sera, tutakuja kwenye legal framework reforms. Lazima sheria za ardhi zifanyiwe marekebisho ili ziendane na hali ya sasa. Ninyi ni mashahidi katika migogoro hii ambayo tunaipitia hapa leo. Iko migogoro imesababishwa kwa nia njema tu ya sheria ya ardhi namba 5 ambayo ilichukua ardhi ikaipa vijiji kuwa na sauti kwenye ardhi yao. So unaposema ardhi ya kijiji, kijiji kitakuwa na sauti, interpretation imekuwa tofauti. Badala ya ardhi ya kijiji kufanyiwa maamuzi na halmashauri kuu ya kijiji, baadaye mkutano mkuu wa kijiji, sasa kuna baadhi ya wenyeviti wa vijiji wametia ardhi ya kijiji mfukoni, anamgaia anayemtaka na anamuuzia anayemtaka. Sasa pamoja na makatazo tutakayoyafanya kama wizara, lakini lazima sheria zetu zireflect njia ambayo tunaamini ile ardhi ya kijiji itakuwa salama mikononi mwa wanavijiji na haitachukuliwa na wenyeviti ama viongozi wa vijiji wachache wasiokuwa waadilifu kama sehemu ya kwenda kutengeneza migogoro. Leo tuna viongozi wetu wa serikali za mitaa ambao ni viongozi wa serikali, wanapaswa kushuhudia mambo mbalimbali ya wananchi, wanapaswa kutambulisha wananchi, lakini baadhi yao wamegeuka kuwa ndio wauzaji wa ardhi. Na ardhi nyingi hasa kwa mkoa wa Tanga ni moja kati ya mikoa ambayo ina umiliki rasmi wa ardhi toka kabla ya uhuru wa taifa hili. Zipo hati hapa za miaka 50, ziko hati za miaka 40. Unakuta viongozi wetu ambao wameaminiwa ndio wanaingiza kwenye migogoro. Sasa nimesema kwenye baadhi ya maeneo na nasema hapa kwamba lazima ifike wakati sheria zetu zielekeze vyema majukumu ya kila mmoja wetu. Lakini kwa muda mchache, kwa solution ya muda mfupi, tutafika wakati tutapiga marufuku kwa viongozi wa serikali za mitaa kujihusisha na utaratibu wa kutransact ardhi, sababu kwa hali ya sasa tulionayo migogoro inayosababisha ni mingi kuliko faida wanazosababisha. Na kwa Watanzania ni wito tu, ingawa baadaye tutatoa taarifa ya kutosha. Wito kwa Watanzania, ardhi sio maji ya kunywa kwamba utakunywa mara tatu mara nne kwa siku unanunua kila wakati. Ardhi sio chakula utanunua kila siku. Ardhi ni rasilimali ambayo wengi wetu unaweza kujikuta umenunua ardhi moja kwa maisha yako yote. Kwa Watanzania wachukulie mchakato wa kumiliki ardhi sio mchakato wa ghafla. Kwa na wenyewe, pamoja na hali tulionayo ya sasa, Mtanzania yeyote anayetaka kumiliki ardhi atumie muda wa kutosha kujiridhisha. Na sehemu pekee ya kujiridhisha ni kwenye ofisi za ardhi. Tunazo ofisi za ardhi ngazi ya wilaya, tunazo ofisi za ardhi ngazi ya mkoa. Sasa mtu ataniuliza kule mtaani na kijijini na kwenye kata itakuwaje? Kwa sasa hatuna.
Vile vile wako watendaji wa kata, lakini sehemu sahihi ni ofisi ya ardhi. Ndio wako maafisa ambao wamekasimiwa mamlaka kwa mujibu wa sheria wa kusimamia transaction za ardhi. Sasa inawezekana kuchukua muda siku 2, siku 3, siku 4, wiki, wiki 2, lakini ni bora ukawie lakini ufike.